Kijiografia, mji wa Sumbawanga upo katika eneo ambalo limetoa fursa ya kushamiri kwa biashara ya samaki kutokana na kuwa karibu na Ziwa Rukwa na Ziwa Tanganyika. Soko la Sabasaba ambalo lipo katika manispaa ya Sumbawanga ndio kitovu cha biashara ya samaki wa aina mbalimbali wanaovuliwa Ziwa Rukwa na Ziwa Tanganyika. Samaki aina ya magege na kambale wanavuliwa Ziwa Rukwa, wakati Ziwa Tanganyika lina aina nyingi zaidi za samaki ambazo ni sangara, kuhe, sato, kwangura na singa. Upatikanaji wa samaki hao umetengeneza ajira kwa wakazi wa Sumbawanga, kwani wapo wale ambao huwachukua samaki hao kutoka kwa wavuvi na kuwauzia wafanyabiashara kwenye soko la Sabasaba, na wapo wale wenye maduka.
Siku hata mzigo wa kilo 300 au 500 na ukaisha kwa siku moja, labda nikabaki na dukani hata na kilo 50, ndo nikabaki naziuza reja reja. Ndani ya siku moja au mbili nakuwa nimemaliza mzigo. Yani kwa wiki lazima nishushe mzigo hata mara tatu, na kwa wiki naweza nikashusha hata kilo 500 na kuendelea, na unaisha kwa wakati.
Kweli kwa kipindi ambacho biashara iko vizuri, ni kutokana na mzunguko wa haya maeneo haya, kwa siku kufunga hata 200,000, 150,000 ni jambo la kawaida. Lakini kwa sasa kwa sababu biashara ni mbaya, kipato kinakuwa cha chini sana, yani kinashuka kwa kiwango kikubwa hata zaidi ya 70%.
Wafanyabiashara wa samaki wanaowauza katika soko la Sabasaba wanaelezea kuhusu biashara hiyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, zinatunufaisha, watoto wanasoma shule, maisha yetu yanakwenda vizuri. Ila changamoto tulizonazo, samaki sio kama zamani. Saizi kuna mabadiliko fulani, samaki haiji kama vile zamani.
Kwa siku kulingana na mauzo yangu haizidi shilingi 50,000. Saidia pia kusomesha watoto, kupata mke, kupata watoto nasomesha kwa shuleni, nipata mahali pa kuishi maana ya nyumba.
Mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, Eliud Fungo, anabainisha biashara ya samaki katika mji huo inazidi kukua kutokana na ongezeko la uuzaji wa samaki.
Sema ni kwamba kwa mfano kwa robo ya kwanza tuliweza kupata takriban shilingi 1,845,600. Hiki ndio kiasi ambacho tulichoweza kukusanya kwa samaki ambao wanasafirishwa kwenda nje ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa hiyo kwa sababu hapa tuna wadau ambao wanajishughulisha na mambo hayo ya samaki, sisi tunawakatia leseni hizo, na ndio namna nyingine ambayo tunajipatia mapato yetu.
Kilio kikubwa cha wafanyabiashara na wateja wa samaki ni haja ya kufanyika kwa maboresho katika soko la Sabasaba ili kuongeza mapato kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa leo ni hayo tu kwenye makala ya Fulusi. Hadi wiki ijayo, ni mimi Samson Mfalila.